Ni matumaini yangu kwamba uko salama, na kwa wale ambao mnaumwa basi niseme inshallah Mwenyezi Mungu atawaafu na mtaendelea vizuri. Mimi naitwa Jenny Kishai. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tayari timu ya Mpenja TV tuko Morogoro na hapa ni Terminal. Nimekutana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club Hassan Bumbuli. Nataka tuzungumze naye kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, ikiwa mapema kabisa tayari yuko Morogoro, na zoezi ambalo linaendelea hapa ni lile la uandikishaji wa wanachama wa klabu ya Yanga. Hassan Bumbuli, habari yako?
Safi tu, habari za Dar es Salaam mlikotoka?
Alhamdulillah, tuko njema kabisa.
Sawa, na sisi Morogoro tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Zoezi la usajili wa wanachama linaendelea vizuri na tupo hapa wanapaita Terminal Pub pembeni ya stendi ya Msamvu ya Morogoro. Tulikuwa hapa tangu jana na leo tunaendelea na kesho kwa ajili ya kuwaweka wanachama wetu katika mfumo wa kidigitali. Tukiwa klabu ya kwanza kufanya mabadiliko ya kweli ya uendeshaji wa mfumo, tukiwa klabu ya kwanza kuingia katika mfumo mpya wa kidigitali, tunakwenda sanjari na mipango ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unasikia wenzetu wanasema anwani za makazi, sijui nini, tunakwenda Tanzania ya kidigitali. Sisi tuko sambamba na serikali na sisi tunakwenda Yanga ya kidigitali. Kwa hiyo digital inapoingia serikalini na sisi Young Africans inatukuta tayari tupo katika mfumo wa kidigitali.
Bila shaka wana Morogoro wamewapokea ipasavyo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepokelewa vizuri sana na viongozi wa matawi mkoa wa Morogoro wakiongozwa na ndugu Mwagama, na mwitikio umekuwa mzuri sana. Tunawashukuru sana kwa hilo na tunawasisitiza kwamba bado tupo. Wale ambao wako mbali mbali, maeneo ya mbali, bado tupo na siku mbili za kuendelea, kwa maana ya leo na kesho, na kesho kutwa tutaendesha zoezi lenyewe pale pale Turiani. Kwa hiyo ni jambo jema kuhakikisha kwamba wanayanga wanaingia katika mfumo, na tunawashukuru sana wamejitokeza kwa wingi, na bado tunaendelea kuwasisitiza wa Morogoro na nchi nzima waendelee kulipa, waendelee kujisajili. Sisi kama Young Africans na partner wetu wa Kilinet na Ncard tutahakikisha wanaingia kwenye mfumo kwa uharaka zaidi, lakini pia wanapata kadi zao kwa uharaka zaidi, kwa sababu kadi tayari zimekwisha ingia Tanzania na tayari zimekwisha zinduliwa, kwa maana kwamba wabunge wamekwisha pata kadi zao, na wale wanachama kwenye matawi wale wa kwanza kwanza wale, ndani ya wiki hii ya Jumatatu mpaka Ijumaa kadi zitakuwa tayari zimekwisha anza kusambaa kwenye matawi yao, ili wale wanachama waliojazao mwanzoni waendelee kupata kadi zao.
Haya Bumbuli, mnakwenda kucheza Manungu. Je, umeshapata nafasi ya kwenda Manungu kwenda kuangalia toka umefika hapa Morogoro?
Mimi sina wasiwasi wa kwenda kuangalia uwanja kwa sababu najua uwanja kama hautakuwa na vipimo vya 120 utakuwa na vipimo vya 90, na lazima utakuwa umeelekea kaskazini na kusini kwa sababu ndio standard ya viwanja, haviwezi kukaa magharibi mashariki. Najua utakuwa na vipimo vile vya 18 ngapi ngapi vya kawaida. Kwa sina sababu ya kwenda kusema nikague uwanja. Ni watu waoga waoga ndio wana tabia za kukagua viwanja. Sisi uwanja wa Manungu tunaujua. Umetamka neno machinjioni. Wamechinjwa watu wangapi pale machinjioni? Kama machinjioni Manungu, maana yake kila timu inaondoka pale haitoki, maana yake Mtibwa leo angekuwa anaongoza ligi. Maana yake ukishinda mechi za nyumbani, kama za nyumbani zinakuwa 8 6, ukizishinda zote 7, sasa Mtibwa angekuwa yuko juu. Lakini nikupe tu historia moja. Ule uwanja Yanga hajawahi kupoteza mchezo. Ule uwanja wa Manungu. Na chanzo cha kuhamishwa mchezo kutoka Manungu kuja kuchezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro ilikuwa ni Young Africans ambaye alimpiga Mtibwa pale bao 4-1. Kwa hiyo vurugu mechi za wale mashabiki pale wakawa hawaamini kilichotokea. Licha ya kupaita machinjioni, licha ya kupaita majina yote waliopaita, wakaenda wakakaa goli 4-1 pale. Vurugu zilizotokea pale kwa sababu sasa huu uwanja jamani, nadhani kama wenyewe hawapendi kuwa wanafungwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tuhamishie Morogoro. Kwa hiyo sisi ule uwanja tuna rekodi nao nzuri sana na tunaupenda sana, na kama klabu hatujawahi kupoteza mechi Manungu. Tumekwisha shinda pale bao 10-1. Tulishinda bao 4, bao 2-0, tukashinda bao 4-0, tukashinda bao 4-1.
Kwa mantiki hiyo.
Kabla ya Mtibwa kuja kutufunga kwenye uwanja wa Jamhuri goli 2-1, wakati Mtibwa anatawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara wakati huo. Na tunaamini tungechezea Manungu. Na ulihamishwa ule mchezo kuja kuchezwa hapa kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao unaamua ama Yanga awe bingwa akiwa anatafuta sare Au Mtibwa awe bingwa akishinda, mchezo ukahamishiwa hapa, kwa sababu wajua wangekaa Manungu tungewafunga.
Kwa mantiki hiyo, Bumbuli, unamwambia nini Tobias Kifaru?
Namwambia tu wajiandae vizuri, tukaonyeshe mchezo mzuri, lakini asiende pale Manungu akisema kwamba sijui ni machinjio, sijui ni Yanga nini na nini. Yanga hatuna uwanja tunaouogopa wala kuhofia kwa Tanzania hii. Uwanja wowote ule tunakwenda kucheza, kwa sababu kwanza tunajua sisi ni wana sport. Mwana sport huwezi ukaanza kujisifia kwamba niko uwanja wa nyumbani. Yaani ukishakuwa na timu nzuri, ukishakuwa na ujua mpira, huwezi kuanza kujisifia nini uwanja wa nyumbani, akija mtu hapa atoke. Ukiona timu zinajinasibu hivyo, ujue ni timu za waoga hizo. Timu ambazo zina ghiliba, zinataka kutumia hila na kila kitu kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani. Lakini timu inayojua mpira, timu inayokwenda kucheza kimpira, inajua kwamba mpira kuna kushinda na kufunga, na inayojiandaa vizuri. Hata uwanja wa nyumbani unakuja unafungwa, na hata uwanja wa ugenini unakwenda unashinda.
Bila shaka kikosi kitawasili leo pamoja na viongozi, labda unaweza kutuambia hali ya wachezaji iko vipi kiujumla?
Ya, taarifa nilizozipata Dar es Salaam ni kwamba hali ya wachezaji iko vizuri. Mpaka leo Jesus Morocco hakumanage kufanya mazoezi kwa maana bado anaumwa. Crispin Ngushi, Kibwana Shomari pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Kwa hawa obvious tutawakosa, na kwa kuwa wameshindwa kufanya mazoezi, manake hata kama watakuja kwenye msafara wa timu watakuja tu kwa maana wanakuja, lakini wanaweza wakawa wamebaki Dar es Salaam. Lakini timu inaondoka Dar es Salaam mchana na itaingia hapa Morogoro jioni, na baada ya kuwa wamepokelewa na watapumzika. Tutategemea program ya kocha itakuwaje, lakini nadhani kesho Jumanne tutafanya mazoezi jioni kulingana na hali ya mchezo kwamba utachezwa jioni, waweze kupata feeling ya hali ya hewa ya Morogoro, kwa sababu haitofautiani sana na ile ya pale Manungu. Baada ya hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya mchezo siku ya Jumatano dhidi ya ndugu zetu wa Mtibwa Sugar. Na kama ninavyoziambia timu zingine, na nawaambia tena Mtibwa, wasipanie sana kucheza na Yanga, kwamba sisi Yanga sijui twende tukacheze mpira ambao ni standard yetu ya kucheza mpira. Wasifanye maandalizi makubwa sana eti kwa sababu tu wanakwenda kucheza na Yanga, alafu wakasahau kwamba wana mechi zingine pia za kujiandaa. Niliwaambia Coastal Union kupitia Mpenja TV kwamba walijiandaa sana kucheza na Yanga, na yale maandalizi waliojiandaa kucheza na Yanga watakao yaweke katika kila mchezo. Hawakunisikia, matokeo yake wamepoteza mechi 5 mfululizo. Na waambia Mtibwa, haya maandalizi wanayoyafanya wayafanye katika kila mchezo, tuhakikishe kwamba tunakuwa tuna mchezo mzuri, lakini pia wahakikishe kuwa wanakuwa na mchezo mzuri kila michezo inapokuja, ili waweze kusalia ligi kuu. Kama watajiandaa hivi tu kwa sababu wanaweza kucheza na Yanga, sisi Yanga tutawafunga. Tukiwafunga sisi na wakilegea wataendelea kufungwa, watashuka daraja. Wamenusurika mara mbili, hii ya tatu haitakuwa na msamaha kwao. Nawaambia kwa reference, Mtibwa Sugar wanaikumbuka vizuri Mirambo ya Tabora. Mirambo ya Tabora alikuwa na mechi zake tu za kukamia kucheza. Mimi nimetoka Tabora. Mirambo alikuwa akicheza na Yanga anakaza, akicheza na Simba anakaza. Mechi zingine utafikiri hawana mechi. Misimu mitatu wakanusurika, msimu wa 4 wakapotea, na wakapotea moja kwa moja kwenye ligi. Kwa hiyo Mtibwa anajua ni timu nzuri, wana vijana wazuri, wenye uwezo mzuri wa kucheza mpira. Tuende tukacheze mpira usiokuwa kukamiana, wa kusema nini, wa kusema nini. Tucheze mpira mzuri. Kama wamejiandaa vizuri basi watashinda. Lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye huo mchezo. Kwa haya maandalizi wanayofanya Mtibwa Sugar ambayo tunayasikia sikia, sijui nini, sijui uwanja umeanza kulindwa tangu uwanja huko porini kule Manungu. Mnaulinda wenyewe, wala hamna Yanga anayekuja huko. Acha tu walinde uwanja wao. Basi kama wanaulinda uwanja huo nini, waendelee kuulinda hata akija Coastal Union, hata akija nani, hata akija nani. Kama wanadhani hivyo vitu vinaweza vikawasaidia kupata ushindi. Wao wanafanya hivyo katika kila mechi, sio tu kwa sababu wanakuja Yanga. Kwa sababu mechi za Yanga, pointi za Yanga ni 3 ambazo hazitawasaidia chochote kubakia ligi kuu, hazitawasaidia chochote kama watazipata tu hizo afu zingine zote wakazikosa. Si ndio? Si unanielewa? Kwa sisi tunakwenda pale tukiwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi. Sisi Young Africans hakuna uwanja tunaouogopa, hakuna uwanja tunaohofia. Wachezaji wetu wanajua kwamba katika msimu mmoja kwa bara la Afrika Hata Ulaya lazima kuna kipindi cha mvua, yani kuna masika na kuna kiangazi. Si ndio? Kama baharini kuna kupwa na kujaa. Kwa hiyo lazima wajue kwamba tutacheza wakati wa mvua, tutacheza wakati wa jua. There's no way. Kwa sisi tumejiandaa kwa ajili ya kucheza katika uwanja wowote ule na katika mazingira yoyote yale, yawe ya mvua, yawe ya jua, uwe uwanja wa shamba, uwe uwanja wa mjini, so long as una vipimo na una standard za kuchezea. Na tunajua Afrika hakuna nchi yenye viwanja standard vyote kabisa, labda ni hizi South Africa wapi, lakini kwa hizi za East Africa lazima kuna timu zina viwanja vya vichochoroni kama Mtibwa, lazima kuna timu zina viwanja vibovu kama Mbeya ule shamba la mpunga. Tunajua kwamba lazima tutakutana na hizo situation za back and forth na pia utachezeka.
Bumbuli, mnakwenda kucheza mchezo wa kukamilisha ile michezo 15 ya duru ya kwanza ya Ligi Kuu ya NBC. Vipi mnajiandaa sasa kwenda kucheza mchezo wa duru ya pili ya Ligi Kuu ya NBC?
Maandalizi yote yanafanyika kwa ujumla wake. Tunamalizana na Mtibwa Sugar alafu tunakwenda kucheza na Kagera Sugar Dar es Salaam. Tuliwafunga Kagera Sugar kule, lakini sasa hivi naona kama kidogo wameimarika, wamekaa vizuri. Na katika misimu hii mitatu Kagera Sugar kidogo anatupa shida akiwa Dar es Salaam. Lakini msimu huu nadhani dawa yake tumeshaipata mapema kabla hawajaja kutu disturb. Kumbuka msimu ule tuliwafunga kule, wakaja wakatufunga tatu, no, walitufunga tatu hapa. Tukaenda kule tukawafunga 1-0. Msimu ulioisha tumewafunga kule 1-0, tukaja hapa wakapata sare ya 3-3. Msimu huu tumeanza tumewafunga 1-0 na wanakuja tena Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeshawaambia wachezaji na kocha tumeshamwambia kwamba hawa huwa wana tabia hii tunapoanza raundi ya pili. Kwa hiyo hatutaki tuanze kusuasua nao. Tunataka kwanza wasizoee kwamba wakija Dar es Salaam wanapataga matokeo ya wanapataga hizo point na whatever, wasizoee. Kwa hiyo msimu huu hatutaki mazoea kabisa. Kwa hiyo tunawaandalia dozi yao Kagera Sugar kwa uzuri zaidi. Sisi tunamaliza hapa, wengine wanasema wao tayari Yanga ana pointi 8, sijui kwa mahesabu ya nyinyi waandishi wa habari mnaoyapiga kwamba Yanga na Simba hazifungwi na timu zingine. Kwa hiyo mnahesabu kwamba tayari Yanga anaongoza ligi kwa pointi 8 kwa sababu atakwenda kucheza na Mtibwa. Sisi mahesabu yetu hayako hivyo. Mahesabu yetu ya uhakika.
Lakini si 5 bado 8 hiyo, eh?
Kabla subiri nieleze. Subiri sasa nakuelezea 8 kwa sababu mmeshapiga mahesabu ya pointi 8 pamoja na hizi za Mtibwa.
Yaani kwamba Mtibwa tayari watu washaika, mshapata pointi 3.
Yaani ndio hivyo, ndo ukiwa timu kubwa unapigiwa mahesabu hayo. Sasa sisi tunawaambia, sisi tunaongoza ligi kwa tofauti ya pointi hizi mpaka raundi ya tano, raundi ya kwanza inakamilika. Tunaongoza kwa tofauti ya pointi hizi. Maana yake ni mechi moja na sare mbili, yani kama anayetufukuzia mechi moja na sare mbili, au tupoteze mechi mbili ili awe anaongoza yeye kwa pointi moja. Sisi tutahesabu kwamba tunaongoza ligi kwa pointi 8 baada ya kuwa tumemaliza, tumeshinda mechi yetu. Tuna kawaida ya kuhesabu kilichopo mkononi kuliko ambacho tunakitarajia. Ndo Yanga ilivyo. Kwa hiyo nyinyi mahesabu yenu waandishi wa habari endeleeni kuyapiga hivyo hivyo kwamba hivyo, kwa sababu mna haki ya kupiga hivyo. Sisi Young Africans mahesabu yetu sasa hivi tuna clear point 5. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Mtibwa kumaliza raundi ya kwanza tukiwa tuna uhakika wa clear point 5 kuongoza ligi. Kwa hiyo tukishinda na Mtibwa tutakuwa na uhakika wa kumaliza raundi ya kwanza tukiwa na clear point 8. Point 8 hizi tukiwa sawa sawa michezo na wenzetu. Misimu mingine ilikuwa point 8, wao raundi ya kwanza hawajacheza, sisi tushamaliza raundi ya pili, wao na vipolo viwili vya raundi ya kwanza na raundi ya pili hawajacheza mechi hata moja. Yaani wana mechi kama 4 mkononi. Ndio maana tulikuwa tunalalamika mpaka tunakaribia kumaliza ligi mwaka jana. Msimu wa 2020 2021 ndio ulikuwa msimu wa hovyo na ratiba ya hovyo kuliko. Tunakaribia kumaliza ligi, watu hawajacheza vipolo vya raundi ya kwanza. Umeelewa? Msimu huu kidogo bodi ya ligi wameimprove na tunawapongeza. Tuko sawa sawa kwenye mechi. Msimu uliopita unakumbuka Makolo na tawi lao moja liko na Mungu sijui huko. Walikuwa hawajacheza mpaka tunaingia karibu kumaliza. Tumebakiza sijui raundi 4 za kumaliza ligi sijui. Hawajacheza mpaka tukasema hatuchezi mpaka wacheze kipolo chao. Yaani miongoni mwa queries tulizokuwa nazo Yanga ni pamoja na hivyo kwamba hawa watu mbona hawajacheza afu hao tunajua wana vinasaba, na nilisema wao wana vinasaba. Umeelewa? Yaani kwamba wao walikuwa na pointi 6 wana uhakika nazo. Afu wanaendelea kucheza mechi zingine afu hawa hawajakutana, tukasema haiwezekani. Hakuna ligi hivyo duniani. Mwaka huu bodi ya ligi wametusikia, tunakwenda kumaliza mzunguko wa kwanza. Wenzetu washamaliza.
Sisi tunakwenda kumaliza sasa hivi. Tunaanza mzunguko wa pili tukiwa clear, tuna point, tuna mechi sawa sawa. Twende hivi hivi kwa usawa sawa huu. Tufute tu yale nani, najua waamuzi wameshapigwa msasa, sijui na nini. Tunaamini hayo makosa ya waamuzi ya kibinadamu na hayo yakishaondoka, tu wote timu zote kwenye balance kwamba anapocheza Coastal Union na Mbeya City mizania iko sawa. Yanga na Mbeya City mizania iko sawa. Sijui Makolo na nani mizania iko sawa. Hivyo tukicheza ligi yetu itakuwa bomba sana na tutampata bingwa ambaye atakuwa ni wa halali, ambaye hana manunguniko.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.